Sometimes it may look nonsense to pray for our nation.
Unajua wakati mwingine inaweza ikaonekana ni kama upumbavu kuliombea taifa letu.
When our nation is not safe, we are not safe.
Taifa letu lisipokuwa salama na sisi pia hatupo salama.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because who is Tanzania?
Kwa sababu Mtanzania ni nani?
You are the Tanzania.
Wewe ni Mtanzania.
Who is a Tanzanian?
Mtanzania ni nani?
Who is Tanzania?
Mtanzania ni nani?
Is it the leaders of the nations?
Je, ni viongozi wa taifa?
Is it the leader of the nation?
Je, ni viongozi wa taifa?
No.
Hapana.
Just think about that.
Hebu fikiri kuhusu hilo.
Who is Tanzania?
Tanzania ni nani?
It is me.
Ni mimi.
So how can you destroy yourself?
Sasa unawezaje kujaribu mwenyewe?
In our mind, we may seek Tanzania,
Unajua katika ufahamu wetu tunaweza tukaiona Tanzania
it is a nation.
ni kama taifa.
By Tanzania, it is you.
Lakini Tanzania ni wewe mwenyewe.
Without you, there is no Tanzania.
Pasipo wewe hakuna Tanzania.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So it's my duty, I as Tanzanian,
Ni wajibu wangu mimi kama Mtanzania,
the more I choose to protect myself,
kwa kadri ninavyochagua kujilinda mwenyewe,
I protect my nation.
ninalilinda pia taifa langu.
The more I choose to pray for myself,
Kwa kadri ninavyochagua kujiombea mwenyewe,
I protect my nation.
ninalilinda taifa langu, au ninaliombea taifa langu.
Or I pray for my nation. Praise Jesus, hallelujah.
Msifu Yesu, haleluya.
That's why it takes us to know
Ndio maana inatuhitaji sisi kujua Tanzania ni nani.
who is Tanzania. If we know the truth about Tanzania,
Kama tutaujua ukweli kuhusu Tanzania,
it's to be very easy to stand
ni rahisi sana kusimama kwa ajili ya taifa letu.
for our nation. Tanzania become our nation because there's a people living in Tanzania.
Tanzania limekuwa taifa letu kwa sababu kuna watu wanaishi Tanzania.
I am Tanzania, you are Tanzania, and you are Tanzania.
Mimi ni Mtanzania, wewe ni Mtanzania, na wewe pia ni Mtanzania.
Together we are Tanzanian.
Kwa pamoja sisi ni Watanzania.
So you cannot separate us with Tanzania.
Huwezi kututenga sisi na Tanzania.
You are Tanzania.
Wewe ni Tanzania, mimi ni Tanzania.
I am Tanzania. This nation we are given by God Himself.
Taifa hili tumepewa na Mungu mwenyewe,
And there is no way we can use human ability
na hakuna namna tunaweza tukatumia uwezo wa kibinadamu
to protect our nation.
kulilinda taifa letu.
I mean to protect ourselves.
Na maanisha kujilinda wenyewe.
The Bible is telling us when God, He called Abram
Biblia inatuambia Mungu alipomuita Abraham
and he changed his name to become Ibrahim, our father in faith.
na alibadilisha jina lake kuwa Ibrahim baba yetu katika imani.
Nation is starting with one person.
Taifa linaanza na mtu mmoja.
God is said to Abraham, I will make you a great nation.
Mungu alisema kwa Abraham, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
I will make you what?
Nitakufanya wewe kuwa nani?
You are the beautiful Tanzania.
Wewe ni Tanzania mzuri.
God, when he meet Abraham, say, I will take you somewhere. I will build the nation there. No.
Mungu alipokutana na Ibrahim hakumwambia nitakupeleka mahali nitalijenga taifa kule, hapana.
No. He said, I will make you a nation.
Alisema nitakufanya wewe kuwa taifa, taifa kubwa.
A great nation. You.
Wewe
I will make you.
nitakufanya.
So God, he make you to be a Tanzanian.
Kwa Mungu amekufanya kuwa Tanzania.
It's like
Ni kama vile
your neighbor
jirani yako
is a drunkard.
ni mlevi,
He's a drunkard.
ni mlevi.
And even you, you want to be a drunkard.
Na hata wewe pia unahitaji kuwa mlevi.
What do I mean?
Namaanisha nini?
If your neighbor, he don't value himself,
Kama jirani yako ajisamini mwenyewe,
choose you to value.
wewe chagua kujisamini.
What do I mean?
Namaanisha nini?
If you have a knowledge of knowing you are a Tanzanian, don't destroy yourself.
Kama una maarifa ya kujua wewe ni Tanzania, usijaribu mwenyewe.
Your neighbor, he may not have that knowledge of knowing that I am a Tanzanian.
Jirani yako anaweza siwe na yale maarifa ya kujua kwamba mimi ni Tanzania,
So he may choose to destroy himself.
kwa anaweza kuchagua kujaribu mwenyewe.
So don't follow your neighbor.
Kwa usimfuate jirani yako,
Protect yourself.
jilinde wewe mwenyewe.
He said, Jesus, two people or three people to written, they gather together in my name.
Alisema Yesu, watu wawili au watatu, imeandikwa, wakikusanyika pamoja kwa ajili ya jina langu, nipo katikati yao.
I'm there. Do you get it? So the Bible is commanding us, when we gather together, we should not gather together to destroy.
Kwa Biblia inatuamuru tunapokusanyika pamoja, hatupaswi kukusanyika pamoja kwa ajili ya kuharibu.
We must gather together for prayer.
Tunapaswa kukusanyika pamoja kwa kuomba
You get it? According to the word of God.
kutokana na neno la Mungu.
You need to know one thing. As we are not a religious,
Tunapaswa kujua kitu kimoja, sisi sio watu wa dini.
as we are not a non-believer,
Sisi sio watu wasioamini.
as we are born again Christian.
Sisi ni Wakristo waliokoka.
So we have the knowledge about God.
Kwa tuna maarifa kuhusu Mungu.
We have the knowledge about the nation.
Tuna maarifa kuhusiana na taifa.
Nation is a person.
Taifa ni mtu.
Nation is not a land.
Taifa sio ardhi.
If you remove all people, there is no Tanzania.
Ukiondoa watu wote, hakuna Tanzania.
Because Tanzania is not a land.
Kwa sababu Tanzania sio ardhi.
Tanzania is a person.
Tanzania ni mtu.
That's why Israel is not a nation
Ndio maana Israel sio taifa
as it is.
kama lilivyo.
But who is Israel?
Lakini Israel ni nani?
Is Abraham.
Ni Ibrahim.
It's Israel. So it's a person.
Ni Israel. Kwa ni mtu.
Who is Israel? Is Jacob.
Israel ni nani? Ni Yakobo.
Who is Israel? Is Isaac.
Israel ni nani? Ni Isaac.
He is a God of Abraham, Isaac, and what?
Ibrahim na Yakobo.
And Jacob. So even if you take that land whom Israel they stay,
Kwa hata kama utaichukua ile ardhi ambao wana wa Israeli wanakaa,
there is no, you take that land and you remove those people, that land you cannot call the Israel.
unaitoa ile ardhi na unaondoa wale wote watu, ile ardhi huwezi ukaita Israel.
So you are a Tanzanian.
Kwa hiyo wewe ni Tanzania.
So what we need
Kwa tunachohitaji ni nini?
is to gather together to pray for our nation.
Ni kukusanyika pamoja kuomba kwa ajili ya taifa letu.
I mean to pray for one another.
Namaanisha tuombeane sisi kwa sisi.
Our prayer can bring peace.
Maombi yetu yanaweza kuleta amani.
Who can be safe?
Nani anaweza kuwa salama?
Who can be safe
Nani anaweza kuwa salama
if the nation is in trouble?
kama taifa lipo kwenye matatizo?
Who can be safe?
Nani anaweza kuwa salama?
Nobody can be safe.
Hakuna yeyote atakayeweza kuwa salama.
Are you a Tanzanian?
Je, wewe ni Tanzania?
If you know you're a Tanzanian, as it is, Ibrahim is a nation.
Kama wewe unajua ni Tanzania kama ilivyo Ibrahim ni taifa.
God said, I will make you.
Mungu alisema nitakufanya wewe,
I will make you.
nitakufanya wewe.
The Bible is clear that the place God promised them of Israel,
Biblia iko wazi kwamba mahali ambapo Mungu aliwaahidi watu wana wa Israeli
when he met with Moses,
alipokutana na Musa,
take my people,
utawatoa watu wangu,
he put them in the land of what? Milk and honey.
utaweka kwenye nchi ya ardhi na maziwa.
That was not a nation. It was a land.
Ile sio taifa, ilikuwa ni ardhi.
Before the prophet to enter there,
Kabla ya wana wa Israeli kuingia kule,
it was the land of milk and honey.
ilikuwa ni ardhi ya maziwa na asali, haikuwa taifa,
It was not a nation. Because there were no nation.
kwa sababu hakukuwa na taifa.
Who is a nation?
Taifa ni nani?
Ibrahim.
Ibrahim.
That's God did not call that land, it's a land, it's a nation.
Ndio maana Mungu hakuita ile ardhi ni taifa.
No, he said it's a land of milk and honey.
Hapana. Aliita ni ardhi ya maziwa na asali.
He did not say that land is a nation.
Hakusema ile ardhi ni taifa.
No, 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 no.
Hapana.
Because nation is a person.
Kwa sababu taifa ni mtu, ni jina la mtu.
It's the name of the person. So Tanzania is not a land.
Kwa Tanzania sio ardhi.
Tanzania is a person.
Tanzania ni mtu.
Israel is not a land.
Israel sio ardhi.
That land called milk and honey land.
Ile ardhi iliitwa ni ardhi ya maziwa na asali.
But when the sons of Abraham, they entered there in the land of milk and honey,
Lakini wana wa Ibrahim walipoingia pale kwenye ardhi ya maziwa na asali,
that land then become the nation of Israel.
ile ardhi ilibadilika kuwa taifa la Israeli.
Because now, the person of Israel, he entered in the land of milk and what?
Kwa sababu sasa
Milk and honey.
mtu Israeli aliingia pale na kukaa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So for us, as a church,
Kwa kwetu sisi kama kanisa,
as a Tanzanian,
kama Watanzania,
we have received the grace of knowing who God is.
tumepokea neema ya kujua Mungu ni nani.
If we have that grace, others they don't have.
Kama tunayo hiyo neema, wengine hawana.
Let us use our grace
Acha tuitumie neema yetu
that we are given by God,
ambayo tumepewa na Mungu,
not to lift our voice,
sio kunyanyua sauti zetu
people to see us we know to speak.
ili watu wajue kama tunajua kuongea.
No.
Hapana.
Let us lift our voice
Acha tuinue sauti zetu
according to the scripture
kutokana na maandiko,
to pray
kuomba
for our fellow brother, to pray for the unity.
kwa ajili ya ndugu zetu, kuomba kwa ajili ya umoja.
To God, nothing is what?
Kwa Mungu
Nothing is impossible.
hakuna kisichowezekana.
We should not be overwhelmed. We need to control our heart.
Hatupaswi kusisimka, tunahitaji kuitawala mioyo yetu.
A great man. Who is a great man?
Mtu mkuu ni nani?
A great man is a man or is a person who knows how to handle the pain.
Mtu mkuu ni mtu ambaye anaweza kuyakabili maumivu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
I mean, a great man is a man who knows how to handle the pain.
Namaanisha mtu mkuu ni mtu anayejua kuyakabili maumivu.
Because in the time of pain, in the time of anger,
Kwa sababu kwenye nyakati ya maumivu, kwenye wakati wa hasira,
a person, he may do anything.
mtu anaweza akafanya kitu chochote.
All of us, we know.
Sisi sote tunajua.
So there is no way you can call yourself, I'm a great Tanzanian,
Kwa hawezi, hakuna namna unaweza kujiita mwenyewe kwamba ni Mtanzania mkuu
if you don't know how to handle the pain.
kama huwezi kuyakabili maumivu.
If me and you, we cannot handle the pain,
Kama mimi na wewe hatuwezi kuyakabili maumivu,
this nation cannot be safe.
taifa hili haliwezi kuwa salama.
It is true.
Ni kweli.
Sometimes there are some things is going on in our heart.
Wakati mwingine kuna vitu vinaendelea kwenye mioyo yetu.
Sometimes our heart is bleeding.
Wakati mwingine mioyo yetu inatoa damu.
When you are seeing our fellow brother and all the stuff, those who don't have the knowledge about the nation,
Unapoona ndugu zako na vitu vingine, wote ambao hawana maarifa kuhusu taifa,
those who don't have knowledge about God,
wasiokuwa na maarifa kuhusu Mungu,
praise God, they are facing some different circumstances.
wanakutana na hali ngumu, inaumiza.
It is pain, but we must know how to handle our pain
Lakini tunapaswa kujua jinsi gani ya kuyakabili maumivu yetu
in order to build more, not to destroy.
ili tuzidi kujenga na sio kuharibu.
Praise God. We must know how to handle our pain, how to handle our anger.
Msifu Mungu, haleluya. Tunapaswa kujua jinsi gani ya kuyakabili maumivu yetu, jinsi gani ya kuzikabili hasira zetu.
That's why the Bible is telling us, God, He gives us ability
Hiyo ndio Biblia inatuambia. Mungu ametupa sisi uwezo
to overcome all circumstance.
wa kushinda hali mbalimbali.
All circumstance.
Hali mbalimbali.
He gives us ability.
Ametupatia uwezo kwa sababu sisi kama Wakristo,
Because us as a Christian, we are the big army.
sisi ni jeshi kubwa, jeshi kubwa sana.
Very big army. And God, He commanded us to walk in wisdom.
Na Mungu alituamuru sisi kutembea katika hekima,
Be a wise enough.
kuwa mwenye hekima wa kutosha,
Be wise enough.
kuwa mwenye hekima wa kutosha.
Don't walk like the people who don't know God.
Usitembee kama vile watu wasiomjua Mungu.
So a born-again Christian, the Bible is commanding us, you must allow the wisdom to lead you.
Kwa Mkristo aliyeokoka, Biblia inatuamuru lazima uiruhusu hekima ikuongoze.
But the wisdom is the power that is making a person to know how to handle things wisely.
Hekima ni nguvu ambayo inamfanya mtu kujua jinsi gani ya kukabili mambo kwa hekima.
Do you know there are some things you may do and a person says, this person, he don't have wisdom.
Je, unajua kuna vitu unaweza ukafanya afu kuna mtu akasema huyu mtu hana hekima.
Right?
Sawa?
They say this is a person, it's a born-again Christian, but he's lacking what?
Huyu ni mtu Kristo aliyokoka, lakini
Wisdom.
amekosa hekima.
When King Solomon was ordained to become a king,
Sulemani wakati anatiwa mafuta ya kuwa mfalme, Biblia inatuambia
the Bible is telling us, God asked King Solomon,
Mungu alimuuliza mfalme Suleiman,
what do you want me to do for you?
unataka mimi nikufanyie nini?
He said, sir,
Alisema, Bwana,
I know
najua
I may have all.
naweza nikawa na vyote, naweza nikawa na vyote mimi kama mwanadamu,
I may have all. I as a human being. But if I lack wisdom,
lakini kama nikikosa hekima mimi ni mpumbavu.
I'm foolish. So it's better not to have all, but to have wisdom.
Kwa ni bora nisiwe na vyote lakini nikawa na hekima,
Because we are living in the trouble world.
kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu wenye matatizo.
Even my kingdom is useless without a wisdom.
Hata ufalme wangu hauna maana pasipokuwa na hekima.
So I don't want anything. You have blessed my father, but I want wisdom.
Kwa sihitaji chochote, umembariki babangu, lakini nahitaji hekima.
God said,
Mungu akasema,
you ask a good thing.
umeomba kitu kizuri,
I will give you wisdom and I will bless you.
nitakupatia hekima na nitakubariki.
Because God, he saw the heart
Kwa sababu Mungu aliuona moyo
of a person who wants to lead his children in lovely way.
wa mtu aliyetaka kuongoza watoto wake katika namna ya upendo.
You know, when there are some things is happening in the nation,
Unajua kama kuna vitu vinatokea kwenye taifa,
no one can be happy. We are human beings.
hakuna anayefurahia. Sisi ni wanadamu, hakuna mwenye furaha.
No one is happy. But what is our duty?
Lakini wajibu wetu ni nini?
Is to handle things in wisdom.
Ni kuyakabili mambo katika namna ya hekima, kuomba,
To pray. Pray, not to allow the pain to control our heart.
sio kuyaruhusu maumivu yaitawale mioyo yetu, kuruhusu maumivu yasumbue akili zetu, hapana.
Not to allow the pain to disturb our mind. No, but to calmness things.
Lakini kutuliza vitu
It's not the work of the leaders of the nation.
sio kazi ya viongozi wa taifa.
We are the leaders of the nation.
Sisi ndio viongozi wa taifa.
If you remove yourself, you say, I'm not a leader of the nation.
Ukijiondoa mwenyewe, ukisema kwamba mimi sio kiongozi wa taifa, sasa kiongozi wa taifa ni nani?
Then who is the leader of the nation? Who now is the leader of the nation?
Nani sasa kiongozi wa taifa?
You are by nature.
Wewe kwa asili,
You are the leader of the nation.
wewe ni kiongozi wa taifa mahali ulipo.
The place you are. Why?
Kwa nini?
You are leading your children.
Unaongoza watoto wako,
You are keeping the animal.
unatunza mifugo,
You are keeping the farm.
unatunza shamba.
Just doing that in this land, you become a leader of the nation.
Kwa kufanya hivyo tu kwenye ardhi hii, unakuwa kiongozi wa taifa.
You are doing business.
Unafanya biashara.
You cannot do business if you're not a leader.
Huwezi ukafanya biashara kama wewe sio kiongozi,
Because even the business need to be leaded.
kwa sababu hata biashara inahitaji kuongozwa.
Even the animal need to be leaded.
Hata wanyama wanahitaji kuongozwa.
Even the garden need a leader.
Hata bustani inahitaji kuongozwa.
Even the farming
Hata kilimo
need what? Need a leader.
kinahitaji kiongozi.
Even the house need a leader.
Hata nyumba pia inahitaji kiongozi.
So you are a leader of the nation.
Kwa hiyo wewe ni kiongozi wa taifa.
But if we categorize that those are leader of the nation.
Lakini kama usema kwamba hao ndio viongozi wa taifa, hapana.
No. If each one of us will be a leader, we'll handle things in a wisdom way.
Kama kila mmoja wetu atakuwa kiongozi, tutakabili vitu katika namna ya hekima.
I'm talking in the side of God.
Ninazungumzia katika upande wa Mungu.
Jesus,
Yesu
he knew all that he went through.
alijua yote atakayopitia.
But what he did, he accepted to go through all.
Lakini alichofanya ni nini? Alikubali kupitia yote.
He became a sacrifice to save many.
Alikuja kuwa sadaka kwa ajili ya kuwakomboa wengi.
What do I mean?
Namaanisha nini?
Your prayer is an offering before God.
Maombi yako ni sadaka mbele za Mungu.
If Jesus, with all that he went through,
Kama Yesu pamoja na yote aliyoyapitia
he saved me and you,
alitukomboa mimi na wewe,
and he makes us to become a child of the Most High God.
na alitufanya sisi kuwa watoto wa Mungu aliye juu.
In those days before Jesus, we are sinful people before God.
Katika siku hizo kabla ya Yesu, sisi ni watu wenye dhambi mbele za Mungu.
We are dirty people before God.
Sisi ni watu wachafu mbele za Mungu.
We are just a people of God.
Ni watu tu wa Mungu.
We are just a people of God, not a child of God.
Tulikuwa ni watu tu wa Mungu na si watoto wa Mungu.
So it took somebody
Kwa ilimhitaji mtu fulani aliyechagua kwanza kukubali wito, na alichagua
who chose, first he accept God, and they choose to face all in wisdom.
kukabiliana na yote katika namna ya hekima,
To face all in wisdom
kukabili yote kwa hekima, ili kwamba
in order to restore our relationship with God that was lost from the first man,
kule arejeshe mahusiano yetu na Mungu ambayo yalipotea kutokea kwa mtu wa kwanza Adam.
Adam. Salvation was given in wisdom.
Kwa wokovu ulitolewa kwa hekima.
What did Jesus he did?
Yesu alifanya nini?
Did he fight with anybody?
Je, alipigana na mtu yeyote?
Did he misuse his power
Je, alizitumia vibaya nguvu zake
to give us salvation?
kwa ajili ya kutupa sisi wokovu?
So he walked like Elijah?
Kwa alitembea kama Elia?
No.
Hapana.
If you handle things
Kama ukiyakabili mambo
by peace,
kwa amani,
peace will lead your house.
amani itaongoza nyumba yako.
You know, when things happen even in our family, when you lost your lovely one, you will have pain.
Unajua unapopoteza wapendwa hata katika nyumba yako, maumivu yapo.
But what the next
Lakini kifuatacho ni nini?
is to keep safe those who they are still alive.
Ni kuwaweka salama wale ambao bado wanaishi.
That's it.
Ni hivyo tu.
Not reacting and blaming God.
Sio kukasirika na kumlaumu Mungu.
Why God this?
Kwa nini Mungu haya?
Why? Why God?
Kwa nini? Kwa nini Mungu?
Where are you, God?
Uko wapi Mungu?
No.
Hapana.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You keep. When you lost your lovely one, maybe your lovely son, or maybe you lost your biological father.
Unapopoteza, labda umempoteza baba yako.
Said, okay, I've lost my biological father.
Sawa, nimempoteza baba yangu.
Now I have my biological mother.
Sasa nina mama yangu.
I must invest to make sure my mother, she's happy.
Lazima niwekeze kuhakikisha kwamba mama yangu ana furaha.
This is what we're supposed to do.
Hivi ndivyo tunavyotakiwa kufanya
Us as the born-again Christian.
sisi kama Wakristo tuliookoka.
If church
Kama kanisa
cannot stand
halitoweza kusimama
together
kwa pamoja kuomba.
to pray. And the prayer is not only when the challenge is the challenge.
Na maombi sio tu pale kunapokuwa na changamoto.
No.
Hapana.
Prayer must be our lifestyle.
Maombi lazima yawe ndio maisha yetu ya kila siku.
Praying for the leader of the nation.
Kuombea viongozi.
As I said, you are a next leader, my dear.
Kama nilivyosema, wewe ni kiongozi afuataye, mpendwa wangu.
My dear sons and daughter, born again Christian, you are,
Wapendwa binti yangu na vijana mliokoka, wewe
your neighbor is a next leader without himself or herself to know.
jirani yako ni kiongozi afuataye pasipo yeye mwenyewe kujua.
So what do we need now
Tunahitaji nini sasa?
is to open our heart
Ni kuifungua mioyo yetu,
to calmness the anger of revenge to our fellow brother.
ni kutuliza hasira ya visasi kwa ndugu zetu.
To calmness.
Kutuliza.
Because devil is operating after the mistake.
Shetani anapofanya kazi baada ya makosa,
When you're wrong, devil is taking place now.
unapokosea, shetani anachukua nafasi sasa.
He's provoking you.
Anakuhamasisha
When you're wrong,
unapokosea.
is after your mistake.
Yuko kwa ajili ya makosa yako.
After the mistake, devil is there
Baada ya makosa, shetani yuko hapo
to make sure you do it more.
kuhakikisha unafanya hayo hayo zaidi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But in God's side, when you're wrong and you acknowledge you are wrong, God is available there.
Lakini kwa upande wa Mungu, unapokosea na unatambua makosa yako, Mungu anapatikana pale.
That's why he gives you.
Ndio maana anakupa, anakupa, amekupatia
He gives you. He gives you chance to repent.
nafasi ya kutubu.
The Bible is so clear.
Biblia iko wazi
In the book of Exodus there,
kwenye kitabu cha Kutoka,
chapter 34, and they start from verse 5.
Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Wait for the moment. It was which time God came down.
Ilikuwa ni kwenye kipindi kipi ambacho Mungu alishuka?
It was the time the people of Israel as a nation, they wrong against God.
Ulikuwa ni wakati ambao wana wa Israeli kama taifa walipokosea kinyume na Mungu.
They sin against God.
Walitenda dhambi kinyume na Mungu.
But God, he went to preach He went to preach.
Lakini Mungu Alienda kuhubiri. Alienda kuhubiri.
I, God, am a merciful Father.
Mimi Mungu, mimi ni baba wa rehema.
I, God, am a love and a kindness Father.
Mimi Mungu, mimi ni baba mwema na mwenye upendo.
So he was telling them, am I available to forgive you so that the nation can be saved?
Kwa alikuwa akiwaambia, mimi ninapatikana kwa ajili ya kuwasamehe ili kwamba taifa liweze kuwa salama.
God, in the time that the people of Israel, they wrong,
Mungu katika kipindi ambacho wana wa Israeli walikosea,
he don't stay away from them.
hakukaa mbali na wao.
But according to the scripture, the Bible said God went, he dropped out from the cloud.
Lakini kutokana na maandiko, Biblia inatuambia Mungu alishuka kutoka kwenye wingu, alihubiri rehema, alihubiri upendo, alihubiri msamaha.
He said he preached mercy. He preached love. He preached forgiveness. He said, I cannot count you that you're not wrong.
Anasema siwezi nikawahesabia kwamba hamna hatia, hapana, lakini mimi ni baba wa rehema.
No, but I'm a merciful Father. So come back unto me.
Kwa nirejeheni kwangu, nitawapatia amani.
I will give you peace. So the work of God, when there's a wrong, when we wrong as a nation, God is available.
Kwa kazi ya Mungu, tunapokosea kama taifa, Mungu anapatikana kwa ajili ya kujenga.
Prayer to build. Is too sharp.
Ni mwepesi.
Imagine in the time Israel and the nation,
Hebu fikiria kwenye kipindi Israeli kama taifa
they wrong against God.
wamekosea kinyume na Mungu, walitenda dhambi, Mungu
They commit a sin. God, he went to preach mercy.
alienda kuhubiri rehema.
Bwana, Bwana Mungu mwingi wasema akashuka katika lile wingu. Wakati ambao wana wa Israeli waona kabisa kwamba sasa hatuna mwelekeo. Praise God. Hatuna nini?
Mwelekeo.
Hatuna mwelekeo. We don't know now. What should we do?
Hatujui tufanye nini.
Because now God is not with us.
Kwa sasa Mungu hayupo pamoja na sisi.
Always God is available to build.
Siku zote Mungu anapatikana kwa ajili ya kujenga.
Is available to build.
Anapatikana kwa ajili ya kujenga.
Imagine Israel as a nation, they wrong.
Hebu fikiria, Israeli kama taifa wamekosea, hawamtii Mungu, lakini bado Mungu
They disobey God. But still God, he went to preach mercy unto the nation.
alienda kuhubiri rehema kwenye taifa.
Just, you can see, it was which kind of wrong that makes even God to come down from the heaven.
Unaweza kuona yalikuwa ni aina gani ya makosa yaliyomfanya Mungu ashuke
And he preached.
na alihubiri.
Bwana akashuka nini katika ile wingu. Akatangaza akasema, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa rehema, mwenye huruma, si mwepesi wa hasira, yuko tayari kusamehe dhambi na makosa. That's God.
Huyo ndio Mungu.
So now God is available to hear us.
Kwa sasa Mungu anapatikana kutusikia sisi,
He's available to hear us.
anapatikana kwa ajili ya kutusikiliza.
That's why he came down to preach mercy, to preach love, to preach forgiveness.
Ndio maana alishuka kuzihubiri rehema, kuhubiri upendo, kuhubiri msamaha.
Meaning, come unto me and ask forgiveness, ask mercy, ask protection.
Maana yake nirejeeni na ombeni msamaha, ombeni rehema, ombeni ulinzi.
I, God, am available to calmness you and to solve any kind of the situation.
Mimi Mungu napatikana kwa ajili ya kuwatuliza na kutatua aina yoyote ya hali mnayopitia.
You cannot command a drunken man to stop drinking by your own ability.
Hauwezi kumwamuru mtu mlevi aache ulevi kwa uwezo wako mwenyewe, lakini maombi yako yanaweza kumbadilisha yule mtu mlevi.
But your prayer can change that drunken man. So meaning, if there anything is going on in the nation,
Kwa maana yake, kama kuna jambo lolote linaendelea kwenye taifa,
we cannot solve by lifting our voice
hatuwezi kulitatua kwa kuinua sauti zetu pasipo Mungu.
without God. No,
Hapana,
we cannot.
hatuwezi.
If you cannot change your fellow brother with a very smoker,
Kama huwezi kumbadilisha ndugu yako ambaye ni mvutaji,
how can we change things by our own voice?
unawezaje kubadilisha mambo kwa sauti zetu wenyewe?
It is impossible.
Haiwezekani.
If you cannot just change your fellow brother who is a drunkard,
Kama huwezi tu kumbadilisha ndugu yako ambaye ni mlevi, tuna ndugu zetu
we have our brothers. Through talking, speaking, we fail to change them.
kupitia kuongea tunashindwa kuwabadilisha.
We fail to change them. Tuna ndugu zetu, marafiki zetu wana tabia mbalimbali, lakini je, tumefanikiwa kubadilisha kwa kuongea? Nothing you can change by lifting your voice without God.
Hakuna anachoweza kubadilisha kwa kuinua sauti yako tu pasipokuwa na Mungu.
It is impossible.
Haiwezekani.
So God, he preached mercy.
Kwa Mungu alihubiri rehema
To the time of wrong,
kwenye wakati wa makosa.
praise Him. To the time of wrong, God, he preached mercy.
Katika kipindi cha makosa Mungu alihubiri rehema.
But the Bible is telling us, if truly we are a child of God, if truly we fear God, and the Moses is presenting us as a born-again Christian, what he said, it was the only chance to him.
Na Biblia inatuambia kama kweli sisi ni watoto wa Mungu, kama kweli tunamhofu Mungu, na Musa anatuwakilisha sisi kwa Wakristo aliokoka. Alisema nini? Ilikuwa ni nafasi pekee kwake.
After God preaching mercy.
Baada ya Mungu kuzihubiri rehema.
That he said.
Mstari wa 8. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu, akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako, Bwana, nakuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamee uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako.
You can see.
Unaweza kuona.
You can see.
Unaweza kuona.
This is the way we're supposed to be.
Hivi ndivyo inavyopaswa kuwa.
When your brother wrongs, we have wrong.
Yako anapokosea, tumekosea.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So here as a family, we are standing on the behalf of our brother who don't know about God.
Kwa sisi kama familia tunasimama kwa niaba ya ndugu zetu ambao hawamjui Mungu.
Moses alone.
Musa peke yake
He said, Lord,
alisema, Bwana,
we have sinned against you.
tumekukosea,
We commit a sin.
tumetenda dhambi,
Go before us and be merciful.
nenda mbele zetu na uwe mwenye rehema.
Ukatusamee uovu wetu na makosa na dhambi yetu. Na ukatoe tuwe nini? Tuwe urithi wako. Praise hallelujah. So meaning, God, he has ability
Msifu Mungu, haleluya. Kwa maana yake Mungu ana uwezo
to calmness the nation.
wa kulituliza taifa,
But if we stand together as a nation,
lakini kama tukisimama kwa pamoja kama taifa.
standing together is not taking millions people.
Je, kusimama pamoja sio kuchukua watu mamilioni.
Just one person, Moses.
Mtu mmoja tu
He cried unto God mercy.
alilia mbele kwa ajili ya rehema za Mungu.
And God, he forgive the nation Israel.
Mungu alilisamehe taifa la Israeli.
The problem, we want all Christians to gather together, maybe in a stadium.
Tatizo, tunahitaji Wakristo wote kukusanyika pamoja hapa kwenye uwanja.
Number doesn't matter.
Idadi haijalishi, haijalishi,
Doesn't matter. Doesn't matter.
haijalishi.
Things of God need a heart.
Vitu vya Mungu vinahitaji moyo, vinahitaji moyo.
Need a heart. Tanzania is your country.
Tanzania ni nchi yako.
You are Tanzania.
Wewe ni Mtanzania.
Tanzania is not a nation of somebody.
Tanzania sio taifa la mtu fulani, hapana.
No, it's your nation.
Ni taifa lako.
So how can you destroy your own nation?
Sasa unawezaje kuliharibu taifa lako mwenyewe?
Who is the first leader of the nation?
Nani kiongozi wa kwanza wa taifa?
You.
Ni wewe.
Because all leaders, they are coming from your house.
Kwa sababu viongozi wote wanatokea nyumbani kwako.
You are the leader.
Wewe ni kiongozi.
You are the first leader of the nation.
Wewe ni kiongozi wa kwanza wa taifa.
So I'm wondering, say, oh, this leader, this one leader, this one is arrogant.
Kwa hiyo ninashangaa
Who is a leader?
kwamba huyu kiongozi mkorofi. Kiongozi ni nani?
You are the first leader of the nation.
Wewe ni kiongozi wa kwanza wa taifa.
What do I mean?
Namaanisha nini?
No leader
Hakuna kiongozi
in the normal of appointed one,
katika kuchaguliwa kwa kawaida tu.
praise hallelujah,
Msifu Mungu, haleluya.
is not coming from our house.
Atokei katika nyumba zetu.
No leader don't have mother and a father.
Hakuna kiongozi asiyekuwa na mama wala baba.
Kwa hiyo mzazi wa kiongozi huyo, labda anayeongoza nchi, labda ni waziri mkuu au nani, waziri wa fedha au waziri nani, wazazi wake ndio viongozi wa nini? Wa kwanza. Are you a mother and are you a father? You are here. You are a first leader.
Je, wewe ni mama na baba upo hapo, wewe ni kiongozi wa kwanza.
Because all leaders, they are coming from the leader.
Kwa sababu viongozi wote wanatokea kwa viongozi.
You are here a woman.
Uko hapa mwanamke, wewe ni kiongozi bora.
You are best leader. Women. First leader training us.
Wanawake, viongozi wa kwanza wametufundisha sisi
Things when we are born.
tangu tulipozaliwa.
Lakini leo tunaangalia viongozi kama wale, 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 wale. Is the result of who?
Ni matokeo ya nani?
Is the result of you.
Ni matokeo yako wewe.
Kwa ukianza kuwaona wale ni viongozi na sio wewe kiongozi, then we destroy the nation.
Utaliharibu taifa.
Some of you, you have your sons and daughters. You have.
Baadhi yenu mna watoto, mna mabinti, ni wadogo.
They are young. And you don't know who they're going to become to the future.
Na hujui atakuwa nani hapo baadaye.
You don't know how they're going to become to the future.
Hujui watakuwa nani hapo baadaye.
Shut up your mouth. Be wise enough.
Funga kinywa chako, kuwa mwenye hekima wa kutosha.
You don't know.
Hujui.
Today you may point that one.
Leo unaweza ukamnyoshea kidole yule,
Yet in your house there's a president.
wakati bado ndani ya nyumba yako kuna rais.
Even the mother of our president did not know that one day my daughter will become a president.
Hata mama wa rais wetu hakujua kama siku moja mtoto wake angekuwa rais.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So, be wise enough.
Kwa hiyo kuwa mwenye hekima.
If you raise your voice now,
Kama utainua sauti yako sasa,
God is watching over your son.
Mungu anamtazama mwanao.
You have a leader there.
Una kiongozi hapo.
Where are you going to put your faith?
Sura yako utaificha wapi?
When you see people, they saw your video in YouTube.
Utakapoona watu wanaona video yako kwenye YouTube.
Hamna kitu, huyo akachanganyikiwa. Siku unashangaa mtoto wako huyo anakwenda pap pap kwenye politician huyo huyo huyo, he, kawa rais. Wanakutumia video pap YouTube, bwana, vitu vinakaaga tu. Unashangaa wana upload pap, unaanza Mungu nisamehe, sikujua, Mungu nisamehe. But I'm teaching you now.
Lakini ninakufundisha sasa.
Kwenye nyumba yako kuna rais, kwenye nyumba yako kuna rais, kwa sababu hata hao wengine hawakujua kwenye nyumba yako kwa nini kuna rais.
Na rais
So tusienende kama watu wasio kwa nini na maarifa. Hata hao watu ambao watoto wao saizi ni mawaziri hawakujua watakuwa nini, watakuwa mawaziri.
na waziri.
How did you know about the future of your daughter? How did you know? Be wise enough.
Kuwa mwenye hekima.
The more if you open your voice,
Kama ukifunua sauti yako, hakikisha unaijua hatima ya binti yako.
make sure you know the destiny of your daughter. Ila kama unafahamu binti yako labda nani atakuwa mwokota makopo, lift your voice. If you have that.
Kama una hiyo,
Ka binti yangu mimi atakuwa mwokota makopo. Binti yangu mimi hapa, atakuwa hivi na hivi. Okay, you can do that.
unaweza ukafanya hivyo.
But if you know that God has planned upon my daughter, He has planned upon my son, shut up your mouth.
Lakini kama unajua kwamba Mungu ana mpango juu ya mwanangu, ana mpango juu ya mwanangu, funga kinywa chako.
I'm talking about the only people who know that God has a plan upon their children.
Ninazungumza na watu ambao wana maarifa ya kwamba Mungu ana mpango juu ya watoto wangu.
But if you don't have that knowledge, it's up.
Lakini kama hauna hayo maarifa,
Life
maisha
is parable.
ni fumbo.
Nobody knows tomorrow.
Hakuna anayejua kesho.
Nobody knows tomorrow.
Hakuna anayejua kesho.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
No one knows tomorrow.
Hakuna anayejua kesho.
One day, my uncle spoke something.
Siku moja mjomba wangu alizungumza kitu.
We went to do giving somewhere.
Tulienda kutoa mahali fulani.
He said, among sons of my sister,
Miongoni mwa watoto wa dada yangu
have never expect
sikuwahi kutarajia
this one, Sanga, he become a man of God.
kwamba huyu Sanga atakuja kuwa mtumishi wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
He have never been think.
Hakuwahi hata kufikiria.
Maana kuna watu kwani walikuwa nini na hizo qualification. Mimi nilikuwa mtundu mtundu tu, busy huku na huku huku na huku, nazunguka huku na huku, mali nimeenda huku, nimechanganya, nikitoka shule nauza karanga, nikitoka yani hivyo, yani vagrant. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Wazazi wakilala nachukua karanga na ficha, nikichukua karanga kishavina usiku naondoka zangu na zangu kwa jumba la video, wazee wamelala na koma. Mimi nimechukua ungo wangu huyo kwenye video kuuza karanga na uniform. Alafu natokea huko naenda shule huko huko. Naenda kwenye banda la TV kwa sababu kuna zile movie za usiku. Kuna mchana usiku. Unalala huko huko, unabadilisha nguo unaenda shule hiyo moja kwa moja. Kwa wazee kwa sababu wanachelewa kuamka, kwa wanajua nimeamka nimeenda wapi? Kwa hiyo nishaamka nenda kuuza karanga soko, nimeenda kuuza karanga kwa banda la TV, mimi nikanyosha shule huko huko. But today I'm here.
Lakini leo niko hapa.
What do I mean?
Namaanisha nini?
The plan of God upon your family.
Kuna mpango wa Mungu kwenye familia yako.
Inside your family, the plan of God.
Ndani ya familia yako kuna mpango wa Mungu.
God is more wise.
Mungu ana hekima sana.
There's the plan of God.
Kuna mpango wa Mungu.
Even the mother of Moses, he has never knew.
Hata mama wa Musa hakuwahi kujua.
Hakuwahi kujua kama mtoto wake aliyemficha kwamba ataokolewa nini na binti nini, binti Farao. Hakuwahi kujua. How did you know?
Unajuaje?
God has many ways
Mungu ana njia nyingi
of keeping your destiny. He has many ways.
wa kuitunza hatima yako. Ana njia nyingi.
He's a God of connection.
Ni Mungu wa kuunganisha.
He's a God of plan.
Ni Mungu wa mipango.
Watch over your house.
Itazame nyumba yako.
Look unto your daughter and son.
Angalia binti zako na wana wako.
See the plan of God upon them.
Ona mpango wa Mungu juu yao.
See the plan of God.
Ona mpango wa Mungu.
It is very, very important.
Ni muhimu sana.
If we lift our voice
Kama tukiinua sauti zetu
in wisdom, praying, even for 10 minutes,
kwa hekima, kuomba hata kwa dakika 10,
even for 30 minutes,
hata kwa dakika 30,
God is faithful enough.
Mungu ni mwaminifu sana.
He cannot abandon our prayer.
Hawezi akayaacha maombi yetu.
Just imagine,
Hebu fikiria,
young boy like me,
kijana mdogo kama mimi
carrying kind of this vision,
kubeba aina hii ya maono,
a great vision.
maono makubwa namna hii.
It's not about the age.
Sio swala la umri,
It's about God.
ni swala la Mungu.
This is just body.
Huu ni mwili tu, na Mungu
And God is not stopped by anybody to do his mission.
hazuiliwi na mtu yeyote kufanya mkakati wake.
The Bible is telling us our body is the temple of what?
Biblia inatuambia miili yetu ni hekalu la nani?
Of the Holy Ghost.
La Roho Mtakatifu.
Our body.
Miili yetu.
So no matter your age,
Kwa haijalishi umri wako,
but your body, your body is the temple of the Holy Spirit.
lakini mwili wako, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
It's just there.
Liko tu pale.
See the plan of God upon your house.
Ona mpango wa Mungu kwenye nyumba yako.
That's the plan of God.
Kuna mpango wa Mungu.
Let us walk wisely.
Acha tutembee kwa hekima.
There is God.
Kuna Mungu.
If there is man, there is God.
Kama kuna mtu basi pia kuna Mungu.
If there is a house, there's the engineer behind the house.
Kama kuna nyumba basi nyuma ya nyumba kuna engineer.
House cannot build itself.
Nyumba haiwezi kujijenga yenyewe.
No.
Hapana.
Either the house, there's an engineer behind.
Kama kuna nyumba basi kuna mkandarasi pia.
So if there's a human being, there's God also.
Kama kuna mwanadamu kuna Mungu pia.
The one who is the owner of human being.
Yeye ambaye ndio mmiliki wa wanadamu.
The one who is the owner of you.
Yeye anayekumiliki wewe.
Let us stand as a nation
Acha tusimame kama taifa
and pray.
na kuomba.
Na tulikuwa tukutane kwenye uwanja wa taifa. No. No.
Hapana.
God is not after the number of people.
Mungu hayupo kwa ajili ya idadi ya watu.
God is watching our heart.
Mungu anaitazama mioyo yetu.
That's why it needed Moses.
Ndio maana ilimhitaji Musa, mtu mmoja, mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, kupiga magoti na kusujudu mbele ya Mungu
One man. Just one man. Just one man. To kneel down, to bow before God. And to cry unto mercy on the behalf
na kulia kwa ajili ya rehema kwa niaba
of his fellow brother.
ya ndugu zake.
There were a million.
Walikuwa ni mamilioni.
The Bible is telling us all of people of Israel,
Biblia inatuambia watu wote wa Israeli,
they kneel down, they cry.
je, walipiga magoti na kulia?
No.
Hapana.
The Bible is telling us one man,
Biblia inatuambia mtu mmoja tu,
Prophet Moses.
Nabii Musa.
Not because he was a prophet.
Sio kwa sababu alikuwa nabii, hapana.
No. Because the prophet is God himself inside man.
Kwa sababu
They're the part of man, they're the part of what? Of God.
nabii ni Mungu mwenyewe ndani ya mtu. So kuna sehemu ya nabii, kuna sehemu ya Mungu pia.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why all of us we need. Even if you're a prophet, you're evangelist, you are so, you kneel it down.
Hata kama ni nabii sijui nani, unapiga magoti.
Why you kneel it down?
Kwa nini unapiga magoti?
Because you know there is God.
Kwa sababu unajua kuna Mungu.
There is God.
Kuna Mungu.
There is God.
Kuna Mungu.
It is very important to us.
Ni muhimu sana kwetu.
The Bible is telling in the book of Psalm 33, verse 11 up to 15.
Kitabu cha Zaburi
33 verse 11 up to 15 there.
sura ya 33 mstari wa 11 mpaka wa 15.
Let us learn about God. Yes.
Neno la Mungu linasema, shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu
Shauri la Bwana fanyeje?
lasimama milele, ya moyo wake vizazi na vizazi.
Alafu makusudi Praise God, hallelujah. I want there.
Msifu Mungu, haleluya.
So meaning God, he has a purpose.
Maana yake Mungu ana kusudi,
He has a purpose upon each one of us.
ana kusudi kwa kila mmoja wetu,
Na kusudi la moyo wake. Ufanyeje? Usimama
vizazi na vizazi.
na vizazi. So meaning the purpose of God upon you.
Kwa maana yake kuna kusudi la Mungu juu yako.
Pray for the nation.
Omba kwa ajili ya taifa,
Pray for yourself.
omba kwa ajili yako mwenyewe.
God to give you more wisdom.
Mungu akupe hekima zaidi.
The purpose of God in you.
Kuna kusudi la Mungu ndani yako.
If you know that the purpose of God in you,
Kama unajua kwamba kuna kusudi la Mungu ndani yako,
if you know it, you will be wise enough
kama unalijua hilo, utakuwa na hekima
to preach about people to love our nation.
kuhubiri kuhusu na watu kulipenda taifa letu.
To love our nation meaning
Kulipenda taifa letu maana yake kujipenda sisi wenyewe,
to love ourselves. Because we are the first leader.
kwa sababu sisi ndio viongozi wa kwanza.
I have my sons.
Nina wanangu, ninao.
I have. If today I will stand like other blind people
Kama leo nitasimama kama watu wengine vipofu
and I will say, so and so, so and so, I will lift my voice.
na nitasema hivi hivi na hivi hivi hivi, nainua sauti yangu,
Where I'm going to put my face when God will pick one of my sons to become a leader?
sura yangu nitaificha wapi pale Mungu atakapomchukua mmoja kati ya watu wangu kuwa kiongozi?
Where I'm going to put my face? Where?
Nitaificha wapi sura yangu? Wapi?
And my son will tell me. He will ask me one day,
Na mwanangu ataniuliza siku moja, baba yangu, je, ni kweli ilikuwa ni wewe?
my father, is it was you? You say, my son, it was just a foolish. You are telling yourself to your son that I was just foolish.
Mwanangu, ilikuwa ni upumbavu tu mwanangu. Unamwambia mwanao mwenyewe kwamba ilikuwa ni upumbavu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Mwanangu ni mimi lakini ulikuwa ni mpumbavu tu, mkumbo mkumbo tulikuwa ni upumbavu. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Kwa sababu la kumjibu huna. Baba, nimeona picha hapa ya video. Ni wewe? Ulikuwa ni wewe? Picha gani? Hiyo hapo. Unatukana, unasema, nakwambia macho umeyatoa yako hivi. Unaangalia chini, unainua, mwanangu ulikuwa tu ni ujinga. Kwa unampa sura nyingine mpya mtoto kwamba ulikuwa nini?
Jinga.
Kwa mjinga. So what are you planning? So mtoto anaanza kujua kwamba kumbe kuna zama za ujinga. So we must be wise enough.
Kwa tunapaswa kuwa na hekima.
We must be wise enough.
Tunapaswa kuwa na hekima.
God, he has his own will upon all of us.
Mungu ana mapenzi yake mwenyewe juu ya kila mmoja.
Na kusudi la moyo wake ni vizazi na vizazi.
Yes.
We are in generation.
Sisi tupo kwenye kizazi.
Our generation is coming another generation.
Kizazi chetu kitakuja kizazi kingine.
Don't forget.
Usisahau.
Hata kizazi kitakachokuja, Mungu anakusudi nacho.
Amen.
Hata mtoto anayezaliwa leo, Mungu anafanyeje?
Kusudi naye.
Anakusudi naye. So it is very important for us.
Kwa ni muhimu sana kwetu.
Very continue.
Anasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake.
Anasema heri taifa lile ambalo Bwana So taifa ni nani?
Ni Mungu wao. Ni mimi.
So heri mtu yule ambaye Bwana nini? Ni Mungu wake. Ilichukua wana wa Israeli baada kuandamana kwa effort zao kupinga utawala dhalimu wa Farao, hawakupata suluhisho. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Afanyeje?
Hawakupata suluhisho.
Lakini walipomlilia nani? Walipomlilia
Mungu.
And We are commanded to pray for our leaders.
Na sisi tumeamriwa kuomba kwa ajili ya viongozi wetu.
Kuna watu tupo hapa sisi tuna matatizo. Tunahitaji maombi na maombezi, sio maombi, maombi na maombezi. Hujawahi kuona sema imeandikwa maombi na maombezi? Na hujawahi kuelewa maombi nini na maombezi ni nini? Some of you are here.
Baadhi yenu mpo hapa.
Unasikia bango limeandikwa maombi na maombezi. Hujui maombi ni nini, maombezi ni nini. Vyote viwili vimeandikwa. Kama kuna mwingine uko unahitaji maombi, sio maombi na maombezi pia. Yaani you are too much, you have too much problem.
Yaani una matatizo mengi sana.
Mpaka wanakuandikia maombi na maombezi pia. And you are born again Christian.
Na Mkristo ameokoka.
Inakuwaje kwa mtu ambaye hajaokoka? Kama wewe ambaye umeokoka unahitaji maombi na maombezi, je, ambaye hajaokoka tusemaje? Tusemaje? Maombi, maombezi na makombozi. Unaweka pale. Kama this one is too much.
Hii sasa ni zaidi.
Maombi, maombezi na makombozi tunaweka pale. Huduma ya maombi inatosha. Sasa huduma ya maombi, maana yake mtumishi hakutana matatizo makubwa, anasema huduma ya maombi na maombezi. Na mtu anaenda hajui maombezi ni nini na maombi ni nini. But the problem is making a person to go there.
Lakini tatizo linamfanya mtu aweze kwenda pale.
Kwa hiyo mtu ambaye ana changamoto au ambaye hajaokoka anahitaji maombi, maombezi na makombozi. Na maombi yafanya kazi, maombezi yafanya kazi, makombozi yafanya kazi, unamsha lita moja ya nini ya mafuta ya anointing. Because no solution.
Kwa sababu hakuna suluhisho sasa.
Unafanya hiyo, unamnyosha lita moja? Kwa sababu huyu maombi yameshindikana, maombezi na makombozi, kilichobaki hapa nini? Hapa dawa yake ni mafuta tu lita moja anywe. Na ukinywa mafuta obvious utakaa utaalisha, utamwambia Mungu anakufungua hapo. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And then you do that.
Na unafanya hivyo.
But there's a solution.
Lakini lipo suluhisho.
There's a solution.
Lipo suluhisho.
The word of God is a solution.
Neno la Mungu ni suluhisho.
When we lift our voice before the King of Kings,
Tunapoinua sauti zetu mbele ya mfalme wa wafalme, kulia kwa ajili ya amani, lipo suluhisho.
cry for peace, there's a solution. When we lift our voice to pray for our leaders, there's a solution, because you are the first leader.
Tunapoinua sauti zetu kuomba kwa ajili ya viongozi wetu, lipo suluhisho. Kwa sababu wewe ndio kiongozi wa kwanza.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody.
Nazungumza na mtu.
Others, they're just part of leader.
Wengine ni sehemu tu ya uongozi.
But all leaders, they are coming from their house.
Lakini viongozi wote wanatokea majumbani.
So our house
Kwa nyumba zetu, nyumba zetu
is the first state house.
ndio ikulu za kwanza.
Our house is the first what?
Nyumba zetu
State what? House. Kwa sababu hakuna kiongozi ambaye hajatokea nini?
nyumbani.
Hata kama ni nyumba majani, ile nyumba ndio ya kwanza. It's our first state what? State house. Our house.
Nyumba zetu ndio ikulu za kwanza.
Na ndio maana wao wengine wakichaguliwa kwa part, akienda ikulu, kwani nyumbani kwake? Atamaliza muda wake, si ataondoka. That's it.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo our duty according to the Bible is to pray for our leader.
Wajibu wetu kutokana na Biblia ni kuomba kwa ajili ya viongozi wetu,
God to give them wisdom.
ili Mungu awape hekima,
God to control their mind.
Mungu atawale akili zao, Mungu atawale mioyo yao.
God to control their heart. Praise God to keep them safe.
Msifu Mungu. Mungu awaweke salama.
Because prayer can save.
So maombi anaweza kuokoa.
Prayer can rescue.
Maombi anaweza kuokoa.
Who is happy?
Nani ana furaha?
Kama wewe tu mtoto wako au mtoto wa kuna watu ambao tunalia kwa watoto wa jirani, sio hivyo? Wa majirani, is it true?
Je, ni kweli?
Kuna watu ambao mtoto wa jirani akifariki sio rais wa nchi, sio kiongozi. Ukifika pale wewe na mtandio wako, do you think even the leader they are happy
Je, unadhani hata viongozi wana furaha kwa kile kilichotokea?
from what happened? No, they are not happy.
Hapana, hawana furaha.
Who wrong is happy?
Nani anayekosea mwenye furaha?
Unafahamu kuna watu ambao wanakunywa pombe na wanachukia pombe. Do you know that? Kuna watu wanasema, mimi pombe wanachukia kweli pombe. Let us help our leader through prayer.
Acha tuwasaidie viongozi wetu kupitia maombi.
Let us. You are a next police.
Wewe ni polisi afuataye.
You are next army.
Wewe ni jeshi afuataye.
You are the next. And you are here.
Wewe ndiye afuataye na uko hapa.
Train yourself now
Jifundishe mwenyewe sasa
to stand for the nation.
kusimama kwa ajili ya taifa. Tusoma Zakaria sura ya 3 mstari wa 10. Katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, ninyi mtamwalika kila mtu jirani yake chini ya mzabibu na chini ya mtini.
Taifa ni kama mzabibu. Taifa ni kama mtini.
Yes.
We must gather together
Tunapaswa kukusanyika kwa pamoja
to pray
kwa ajili ya kuomba chini ya mti.
under the tree. Is our nation.
Ni taifa letu.
Is our nation.
Ni taifa letu.
Our fruit
Matunda yetu
is not coming out from other tree.
hayatokei nje ya miti mingine.
This land is our tree.
Ardhi hii ni mti wetu.
We are doing business here.
Fanya biashara hapa,
We are working in this country,
fanya kazi kwenye nchi hii,
going different places.
tukienda sehemu mbalimbali.
This is the tree of fruit.
Huu ni mti wa matunda.
All of us, we are expecting food.
Sisi wote tunatarajia matunda.
We are eating from this tree.
Tunakula kupitia mti huu
Tanzania ni mtu wenye nini? Wenye matunda.
tunda.
Kwa mfano, Mungu akaondoa miti yote akatuchukua tukawa tunakaa juu angani kama jua. Tutakula. Kuna miti ya miembe kule juu. Tukatoa tukabeba pap, tukasogezwa kidogo juu ya miti hivi. Utatamani kushuka chini. Kwa sababu kuna kula tu upepo. Huoni mti wala nini. So let us humble ourselves under this tree
Kwa hiyo acha tujinyenyekeze wenyewe chini ya huu mti
and enjoy our fruit
na kuyafurahia matunda yetu
and pray together.
na kuomba kwa pamoja.
Must be our assignment.
Lazima liwe ndio jukumu letu.
It's only God is a hope
Ni Mungu pekee ndio tumaini
of our nation
wa taifa letu,
to keep us safe and to give all the leaders wisdom.
ili kutuweka sisi salama na kuwapatia viongozi wote hekima.
Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho is assigned from darkness
Kimetengenezwa katika ulimwengu wa giza ili kutufanya sisi kuwa watumwa.
to make us a slave au kutufanya sisi tusio nini, watu wenye makao. Do you know there are many people they have run away now.
Ya unajua kuna watu wengi wamekimbia sasa.
Sasa wewe na mimi ambaye hatuna hela, my friend, wewe na mimi ambaye hatuna hela, utaenda wapi?
Rafiki zangu,
Shut up your mouth, cry for God.
funga kinywa chako, lia mbele za Mungu.
Kuna mwingine ana milioni zake 500 zamani. Piu. Watu wangu wawili si wa kiroho wamechukua familia zao zote. Daddy, we meet after all these things. Where are you going?
Tutakutana.
Ah, no, me I'm going to, si amesema anaenda, amesema anaelekea Canada.
Unaenda wapi?
Utakaa kwa muda gani mwanangu? Akasema mpaka mambo yatakuwa yametulia. Wewe hiyo hela unayo mwenzangu? Unayo? Kuna jamaa zangu wengine wilaya ya Kyela wameenda Malawi, wewe hela unayo kwenda Malawi? Hata ukienda kukaa, unaweza kaa nauli ukaa nao, kukaa kule unayo hiyo hela? Hata lugha yenyewe ya Chichewa hujui. Kuna wengine Kiingereza ndio cha kulashia, usoma St. Kayumba form 1 mpaka form 4 St. Kayumba, ulivyoenda chuo unajua kuandika na kukeremisha tu, kuongea hujui. Nchi za majirani wenzetu wao ndio hivyo, na Kenya ndio hutakiwi Kenya. Sasa ukimbilia Kenya ndio kabisa. Nina familia almost kama 4 5 wamenipigia simu. Mmoja kaenda Canada, mwingine kaenda Dubai. Imagine mtu anatoka familia yake anakwenda kukaa Dubai mpaka maandamano atakapokuwa yaani mpaka nchi itakapotulia. Wewe hela unayo ndugu yangu? Wewe na mimi Tumuombe Mungu. Kwa hiyo usishadadie. Liwalo liwe kama si mbwai na iwe mbwai. My dear, wenzio wanashadadia. Washakata tiketi tayari Emirates. Wanaondoka. Wengine nenda Australia, wengine Denmark. Wewe unakuja Denmark. Hata bila Denmark huifahamu. Wengine si Switzerland, wengine si Swiss, wengine South Africa. Unaisikia tu hata hujui hiyo nchi. Hata harufu yake hujui. Wewe mwenzangu na mimi tufunge mdomo, huna hela. Tusiangalie. Au wengine wanasema anafika tu anakiwasha anafanyeje? Anakimbia. Hamna, sio fair, sio fair. Kama mbwai na iwe mbwai. Anasema mbwai mwenzio piu. Wewe mbwai na iwe mbwai. Kwa kwenda una. Hela zetu ndio hizo hizo. Ukipata milioni 1 ndio familia inafurahi. Mshahara hautoshi. Kwa mishahara hii ya kazi na Tanzania hapo ukaishi Ulaya utaweza kuishi Ulaya? Mwenzio anafanya hivyo, ashakusanya muda mrefu, ana milioni yake 100 kwenye akaunti. Aenda kusurvive huko. Mwezi mzima milioni 100 ukiwa nje unakaa unaishi. Mtu anakaa hotelini milioni 100 anakaa mpaka siku zinakaa zinaisha. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Dubai tupinye kuna baadhi ya hoteli ni milioni 1, zingine milioni 2. Utaweza milioni 1 hoteli? Unatoa hivi cash pap. Wakati hapa tukisafiri kwenda kwa ndugu zako sehemu pale 200,000 yenyewe ni ngumu kuitoa. Hamna sehemu ya 50,000 hoteli hapa nzuri nzuri. Una 50,000 afu nzuri nzuri 50,000 kwa. Yaani bado una 50,000 lakini unatoa hoteli nini ambao ni nzuri nzuri. It's our life.
Ndio maisha yetu.
Wanakwambia hapa hamna ni 100,000, lakini kuna sehemu mbali kidogo na airport ndio kidogo kuna bei rahisi. Tunaenda tu kwa haina shida, si kuna bajaji zipo. Kuitoa 200,000 hivi unasema 200,000 mshahara wa mtu. Wewe unaona mshahara wa mtu kwa 200,000. Kwa mimi na wewe Mungu katupa neema ya kupata neema ya wokovu. Tukimbilie maombi. Mimi na wewe tukimbilie maombi, ndio msaada wetu. Maombi ya nini? Mungu alete utulivu kwenye taifa. Tukimbilie maombi kwa sababu hatuna sehemu nyingine ya kwenda. Ila kama my sons and daughter uko hapa, una milioni 50, milioni 100 kwenye account, open your mouth. Mimi shindani na wewe. Praise the Lord. Mimi
Msifu Mungu.
niki panua mdomo wangu hapa nikuta asubuhi kabisa nimo ndani. Niko ndani. Kwa sababu hii huduma we believe in God's word.
Tunaamini katika neno la Mungu.
Ndio maana hakuna contribution.
Kuna mchango, tunaishi kwa neema.
We live by grace. Sina biashara yoyote. Kwa hiyo mimi 10,000, 20,000 nikipata milioni 1, I say thank God. Pray. Hata ujenzi unaouona wote tunatukia, it's just a miracle.
Ni muujiza tu.
Just a miracle.
Ni miujiza tu.
Sifanyi biashara yoyote. Na ndio maana why I insist you to pray for the nation.
Kwa nini nakusisitiza kuomba kwa ajili ya taifa?
Mimi na wewe hatuna kwa kwenda. Yaani mimi Malawi penyewe siwezi kuishi. Au Malawi tu siwezi kuishi. Sababu lazima ulipie nyumba, upange, hiyo hela unaitoa wapi? Praise God. So we are living by grace.
Kwa tunaishi kwa neema.
We are here. Na ndio maana I insist you, let us pray.
Tuko hapa. Ninakusisitiza, acha tuombe.
We don't have the place to go.
Hatuna mahali pengine pa kwenda.
Let us pray for the leader in all departments.
Acha tuombe kwa ajili ya viongozi katika idara zote.
Na kitu ambacho mkifahamu ni kitu kimoja tu. Sometimes tunalaumu majeshi. Jamani, they are living by command.
Wanaishi kwa amri,
By command. Kuna kiapo, baba baba bwana lazima atafanya hivi na hivi na hivi. By command. People, they don't know.
watu hawajui.
Like the way the Bible is telling us,
Kama vile Biblia inatuambia
God is a God of instruction.
Mungu ni Mungu wa maelekezo.
Even men, true men, they are living by command.
Hata watumishi wa kweli wa Mungu wanaishi kwa kuamriwa.
They live by command. Don't do this.
Wanaishi kwa kuamriwa. Usifanye hivi.
Do this.
Fanya hivi.
You do.
Unafanya.
If you don't do it, two things.
Kama ufanyi, vitu viwili.
He will chase you out or he will kill you.
Atakufukuza au atakuua.
That's it.
Ni hivyo.
Because God don't have business with you.
Kwa sababu Mungu hana biashara na wewe.
That's it.
Ni hivyo.
So the same thing, government is leaded by command.
Kwa hivyo hivyo pia serikalini inaongozwa kwa amri,
And the command is in the law.
na amri ipo kwenye sheria yao.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Hakuna mahali unapoajiriwa bila taratibu za kisheria au taratibu. Kuna law ziko pale. Kuingia ofisini saa 2 mwisho. Mara kwanza, mara pili, mara tatu, kick it out. Sasa mtu kafika hatua kapewa amri fulani nje hapo, huku mataifani hana biashara, hana kibanda, ana watoto watano. What do you expect?
Unatarajia nini?
The solution, it is us to stand.
Suluhisho ni sisi kusimama, kusimama.
To stand. Kama upo hapa, unajua huna sehemu ya kwenda na nchi yako ni Tanzania, I'm telling you, I'm telling you, let us pray for peace.
Nawaambia, nakwambia, acha tuombe kwa ajili ya amani.
Let us pray to calmness our nation.
Acha tuombe tulitulize taifa letu.
Mimi na hatuna pa kwenda. I'm telling even my sons and daughters, naambia jamani, let me tell you one thing. Mimi siwezi kuwa another side. Siwezi. Kwa nini? Na kigezo cha kwanza kabisa, sina sehemu ya kwenda. Hata kama na nauli, sina hela ya kusustain. Praise hallelujah. This is our nation.
Hili ni taifa letu.
Praise hallelujah. Is our nation.
Msifu Mungu, ni taifa letu.
Na sisi according to the word of God tunaamini kwamba kila kiongozi wa nchi kaekwa na nani?
Kutokana na neno la Mungu na Mungu.
Can we be against the Bible?
Je, unaweza kuwa kinyume na Biblia?
Can we be against the Bible?
Tunaweza kuwa kinyume na Biblia?
Mungu akitaka kitu kiwe kinakuwa. Akitaka kisiwe hakiwi.
Lakini
Akitaka kiwe, that's God.
kinakuwa. Huyo ndio Mungu.
Na maandiko nasemaje? Heshimu kila nini?
Mamlaka
Kila mamlaka. Kwa sababu kila mamlaka imefanyeje?
imewekwa na Mungu.
Kwa hiyo kama wewe umefunuliwa haijawekwa na Mungu, it's up.
Ni juu yako
Because the Bible, according to the Bible, is telling every authority.
kila mamlaka.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm telling somebody here, kila mamlaka. We need to know that bit. Mungu asipomtaka mtu anamtoa. Mungu asipo nini? Anamtoa. Kwa us our duty according to the Bible, we must remove our own wish.
Kutokana na Biblia, wajibu wetu tunatakiwa kuyaondoa mahitaji yetu wenyewe, matamanio yetu wenyewe.
Our own wish. We must remove it.
Lazima tuyaondoe.
Let us go back to the word of God and live according to the word of God.
Acha turudi kwenye neno la Mungu na tuishi sawa na neno la Mungu.
Maybe me thinks being that God called me,
Mimi tangu Mungu aliponiita alisema, liamini neno langu, litunze neno langu, wafundishe watoto wangu kuhusu neno langu.
he said, trust my word, keep my word, teach my children about my word. That's it.
Ni hivyo tu.
Kama Mungu aliniambia hivyo, leo nawezaje kuwa kinyume with what God teach me?
Na kile ambacho Mungu amenifundisha.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm telling somebody here.
Nazungumza na mtu,
Mwingine akaniambia, prophet, Mungu kasema moja moja mbili tatu kama mkataa hivi na hivi na hivi. Naambia, I'm not there. I'm not there.
mimi siko huko.
But I'm living according to the word of what?
Mimi naishi sawa na
According to the word of God.
neno la Mungu.
Kila mamlaka imefanyeje?
Imewekwa na Mungu.
Imewekwa na Mungu. God, he chose King Solomon.
Mungu alimchagua Mfalme Suleiman.
But the Bible is telling us, David, he loved his son Absalom.
Biblia inatuambia Daudi alimpenda mwanae Absalom.
Right? He loved his son. And the wish of King David is Absalom to become what?
Alimpenda mwanae. Na matamanio ya Mfalme Daudi yalikuwa ni kwa Absalom aje kuwa mfalme.
But God is said no.
Lakini Mungu alisema hapana.
No. But remember, he told the wish of King David, the man after God's heart.
Hapana. Kumbuka, yalikuwa ni matamanio ya Mfalme Daudi, mtu aliyopendeza moyo wa Mungu.
But God is said, this one, he cannot be.
Lakini Mungu alisema huyu hawezi kuwa, lakini Mfalme Suleiman atakuwa.
But King Solomon, he will be. Anoint this one.
Tie mafuta huyu.
So meaning,
Kwa maana yake
even when Absalom,
hata pale Absalom
he stand against his father.
aliposimama kinyume na baba yake, unajua kwa nini?
You know why? Because it was the promise of his father that after me you will become a king.
Kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya baba yake kwamba baada ya mimi wewe utaongoza, utakuwa mfalme.
But God is saying, no, I have rejected this one.
Lakini Mungu alisema hapana, Nimemkataa huyo.
So his son Absalom, he started fighting who?
Kwa mtoto wake Absalom alianza kupigana na baba yake.
His father. Why you promised me this?
Kwa nini uliniahidi hili?
Why you promised me this?
Kwa nini uliniahidi hili?
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu.
But God, he choose what?
Lakini
Eh?
Mungu alimchagua nani?
He choose what? Solomon. So let us stand up. Respect every authority.
Kwa hiyo acha tuheshimu kila mamlaka.
Even if you don't respect, it's just there.
Hata kama hutoheshimu, iko pale tu.
It's just there. You have nothing to do.
Iko tu pale. Hauna cha kufanya.
You have nothing to do.
Hauna chochote cha kufanya.
So what you're supposed to do is to pray for the wisdom.
Unatakiwa ufanye nini? Ni kuomba kwa ajili ya hekima.
That's it.
Ni hivyo tu.
Hata kama ulikuwa wewe hujampigia kula, awe ni nani, hata ikiwa ni chama pinzani ambacho kipendi wewe, if somebody is a president, is a president.
Kama mtu ni rais, ni rais tu.
Hata wewe ukipewa nafasi leo ya urais, my dear, hey, I'm telling you, tuna vitu vya ajabu kuliko hata unayemwona sema madarakani. I'm telling you. So let us stand together as a nation.
Kwa acha tusimame kwa pamoja kama taifa.
Pray together.
Tuombe kwa pamoja.
Pray for our leaders.
Tuombe kwa ajili ya viongozi wetu.
Stand together as a nation.
Tusimame pamoja kama taifa.
We don't have the place to go. We must tell God, God, we don't have the place to go.
Hatuna mahali pengine pa kwenda. Lazima tumwambie Mungu, Mungu, hatuna mahali pengine pa kwenda.
We don't have even the money, but this is our nation.
Hatuna hata pesa. Lakini hili ndio taifa letu.
Just see, let us learn from the people of Israel.
Acha tujifunze kutokea kwa wana wa Israeli.
Do you know the war that is going on there?
Unajua vita vilivyokuwa vinaendelea.
Vita ambayo inaendelea Israel usiku na mchana. Wanapigana, sio wanapigana taifa lao. They are dying for their nation.
Wanakufa kwa ajili ya taifa lao.
Israel usiku na mchana wana invest kwenye nini? Ya taifa lao. Usiku na mchana wanapambana kwa ajili ya taifa lao. Hawapambani kuharibu nini? Taifa lao. Kwa nini? Wanajua hatuna nini? Pa kwenda. Nchi ya Israeli inapambana kwa ajili ya nini?
Taifa
Taifa lao. Hawapambani kuharibu nini? Taifa lao.
lao.
Siku baada ya siku. Siku baada ya siku. Tunasikia miaka yote Palestina, tunasikia Irani, miaka na miaka. They are fighting to protect their nation.
Wanapambana kwa ajili ya kuilinda taifa lao.
Even through prayer.
Hata kupitia maombi.
They are singing a good song.
Wanaimba nyimbo nzuri.
We must pray for our nation.
Lazima kuomba kwa ajili ya taifa letu.
I'm telling somebody, it's our duty.
Nazungumza na ni wajibu wetu.
It's our duty.
Ni wajibu wetu.
It's our duty.
Ni wajibu wetu.
Holy Spirit, He has assigned me.
Roho Mtakatifu amenipa jukumu.
He has assigned me. Go and teach my children the truth.
Amenipa jukumu. Nenda kawafundisha watoto wangu kweli.
Go there. If we have another nation, then we may destroy this nation.
Kama tuna taifa lingine, sasa tukaliharibu taifa hili.
If me and you, we don't have another nation, we don't have another tree, let us stand together to pray for the nation, to pray for our leader, God to release the wisdom, to release the peace.
Kama mimi na wewe hatuna taifa lingine, hatuna mti mwingine, acha tusimame kwa pamoja kuomba kwa ajili ya taifa, kuomba kwa ajili ya viongozi wetu, ili Mungu aachilie hekima, aachilie amani.
Mungu hubadili watu wabaya kuwa wazuri. Hata hao tunaosikia wabaya, Mungu anaweza kuwabadilisha wakawa wazuri. God changed Apostle Paul. He was a killer.
Mungu alimbadilisha Mtume Paulo, alikuwa muuaji.
Don't forget it.
Usisahau, usisahau hilo, usisahau.
Don't forget it. Don't forget it. When you point others, remember,
Unaponyoshea vidole wengine, kumbuka, kumbuka
there's an apostle called, there's a man of God called Apostle Paul.
kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Mtume Paulo.
Today you are reading his scripture, and his scripture is very beautiful.
Leo nasoma maandiko yake, na maandiko yake mazuri, vitabu vyote alivyoviandika ni vizuri sana.
All the book that he wrote is very beautiful and nice. You wake up the morning, you read about it.
Unaamka asubuhi unasoma kuhusu.
But who changed Apostle Paul?
Lakini nani aliyembadilisha Mtume Paulo?
The one who changed him, he was a killer.
Aliyembadilisha yeye alikuwa muuaji.
And he was killing the men of God.
Alikuwa akiwaambia watumishi wa Mungu.
He was destroying the church.
Alikuwa akiharibu kanisa.
He was destroying the church.
Alikuwa akiharibu kanisa.
Not destroying by speaking.
Sio kuharibu kwa kuongea.
He was destroying by killing them.
Alikuwa akiharibu kwa kuua.
He was assigned to kill them.
Alitumwa kuwaua.
But the Bible is telling us, God changed them.
Lakini Biblia inatuambia Mungu alimbadilisha.
God changed him.
Mungu alimbadilisha.
He met Jesus.
Alikutana na Yesu.
So we have ability to pray, to pray, to pray to God so that all people that who don't do good to meet with Jesus.
Kwa tuna uwezo wa kuomba, kuomba, kuomba kwa Mungu ili kwamba watu wote ambao hawafanyi vizuri wakutane na Yesu.
To meet with Jesus.
Wakutane na Yesu.
Usisahau, Watu ni woje? Lakini Mtume Paulo alikuwa ni nani? Alikuwa nani Mtume Paulo? Na aliyembadili Paulo ni nani? Ni nani? Our desire, kama kuna watu kwenye taifa hili wanamwaga damu, our desire ni kuhakikisha wakutane na Mungu awabadili.
Matamanio yetu,
Kwa sababu Mtume Paulo aliua watu wengi kwa assignment, lakini he met with Jesus.
alikutana na Yesu.
So if we believe, kama tunaamini kwamba Yesu anaweza kukutana na mtu yoyote mbaya na akambadili.
Kwa kama tunaamini,
There are many women that did abortion, my dear.
kuna wanawake wengi wanatoa mimba.
They did it. Are you better?
Walifanya hivyo.
There are many men who they assign a women after picking them to do abortion.
Kuna wanaume wengi waliwashawishi wanawake kutoa mimba.
Don't forget it.
Usisahau hilo.
Don't forget it.
Usisahau hilo.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why we need Jesus.
Ndio maana tunamhitaji Yesu.
The one who meets with Apostle Paul, he must meet with each one of them.
Yeye aliyekutana na Mtume Paulo, lazima akutane kila mmoja wao.
Not to kill them, but to make them to be a messenger.
Sio kuwaua, lakini kuwafanya kuwa wajumbe.
Kwamba even me, I was in government.
Kwamba hata mimi nilikuwa kwenye serikali, nilikuwa naua watu.
I was killing people. Do you know what happened those days?
Je, unajua kilichotokea siku hizo?
It is me I did. But today, oh glory to Jesus.
Mimi nilifanya. Lakini leo utukufu kwa Yesu.
Oh glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Tunahitaji watu kama hao. We need them.
Tunawahitaji.
Kama Apostle Paulo alisema, mimi nilikuwa muuaji na niliuzi kanisa, lakini neema ya Bwana Yesu Kristo aliponitokea, my life changed.
Maisha yangu yalibadilika.
Kwa tunahitaji hata hao waliofanya aina yote ya uhalifu kwa assigned, Yesu akutana awabadili ili baadaye wawe great testimony to the church.
Wao ushuhuda wakubwa kanisani.
Mungu hubadili watu wabaya kwa nini?
Wazuri.
Wazuri. Huyo ndiye Mungu. Huyo ndiye Mungu. Kuna mtume wetu yuko ndani, ni muuaji na alikuwa haui wasioamini. Alikuwa anaua nini?
Wanaoamini.
Alikuwa hawaui waandamanaji. Don't forget it.
Usisahau
Alikuwa nini? Hawaui waandamanaji. Alikuwa anawaua watu ambao walikuwa wanaeneza habari njema za nani?
za Mungu.
Za Mungu. The innocent people.
Watu wasiokuwa na hatia.
See how great sinner he was.
Angalia jinsi gani alivyokuwa mwenye dhambi.
See how great killer he was.
Angalia jinsi alivyokuwa muuaji mkuu.
But Jesus, when he meets him, praise God, hallelujah, he make him angel.
Lakini Yesu alipokutana naye, sifu Mungu, haleluya, alimfanya kuwa malaika.
Hakuna mtu mbaya ambaye Mungu hawezi kumbadili. Hakuna. Hakuna mtu mbaya Mungu amefanya hawezi kumbadili.
Hawezi kumbadili.
No person. Na hao ndio wanakuwa na ushuhuda mkubwa. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Wanakuwa nini?
Ushuhuda mkubwa.
Na wanakuwa wahubiri nini? Wazuri wa habari njema. Remember,
Kumbuka,
don't forget, Barnaba, he died in the hand of what?
usisahau,
So, Barnaba alifia wapi? Kwa mikono nini? Ya Paulo, innocent person.
mtu asiyekuwa na hatia
Na baadaye akaibeba injili kwa mzigo. Leo hii tunasoma. Mimi na wewe hatukutakiwa kabisa kusoma scripture za Apostle Paul for what he did.
kwa kile alichokifanya.
Why we are reading? Because all his scripture is a testimony.
Kwani tunasoma? So maandiko yote ni ushuhuda.
Na maandiko yanasema Roho Mtakatifu alimtumia kwenye kiwango cha ajabu. Na aliandika nyaraka nini? Nyaraka nyingi kuliko mitume wengine wote. It is our duty to pray for the nation.
Ni wajibu wetu kuomba kwa ajili ya taifa.
It's our duty to pray for our leader.
Ni wajibu wetu kuomba kwa ajili ya viongozi wetu.
We are the nation.
Sisi ni taifa, hatuna mahali pa kwenda.
We don't have the place to go. Umejenga nyumba nzuri, unakaa kwenye nyumba nzuri, umepanga nyumba nzuri. My dear, leo hii unaingia kwenye mkumbo alafu unakimbia nchi. Imagine huu mji wote unakuwa ni magofu. Imagine. Imagine. Wake up.
Amka.
Respect every authority.
Kwa hiyo acha tuheshimu kila mamlaka.
Even if you don't respect, it's just there.
Hata kama hutoheshimu, iko pale tu.
It's just there. You have nothing to do.
Iko tu pale. Hauna cha kufanya.
So what you're supposed to do is to pray for the wisdom.
Unatakiwa ufanye nini? Ni kuomba kwa ajili ya hekima.
That's it.
Ni hivyo tu.
Hata kama ulikuwa wewe hujampigia kula, awe ni nani, hata ikiwa ni chama pinzani ambacho kipendi wewe, if somebody is a president, is a president.
Kama mtu ni rais, ni rais tu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.